Chama cha wananchi CUF kimesema kitashirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha fedha za miradi ya maendeleo katika jiji la Dar es Salaam zinatumika kama ilivyokusudiwa.
Katibu wa chama hicho wilaya ya Ubungo Ali Makwilo amesema hayo wakati akiongea na viongozi wa chama hicho kutoka ngazi mbalimbali mkoani Dar es Salaam, kauli iliyoungwa mkono na mmoja wa wanachama wa chama hicho.
Itashirikiana na TAKUKURU kuhakikisha inafuatilia kwa karibu baadhi ya miradi inayofanyika katika wilaya ya Kinondoni na Ubungo, kwani zipo taarifa kuwa kuna maeneo ambako wamejipatenda wenyewe alafu wao ndo wanasimamia. Kwa hiyo sisi tutashirikiana na TAKUKURU kuhakikisha kwanza hilo jambo kama taarifa hii ni sahihi wachukuliwe hatua. Saa nyingine hapo ndo kuna kaupenyo ka hela ambazo zinatumika vibaya za manispaa na hizo tena.
Nao baadhi ya wanachama wa chama hicho wameyataka makundi yanayosigana kuungana ili kuimarisha chama kiweze kuhamasisha shughuli za maendeleo ya taifa.
Wao wawili wakae pamoja, waunde chama chetu. Hatutaki kuingiliwa na mtu mwingine wa chama kingine chochote. Sisi wenyewe kwa wenyewe tuyamalize. Na kama wenzetu wengine wako wanaofanya uchochezi, wako ndio wanaoshabiki kwa nia ya kukiama chama, basi warudishe kadi, wahame chama, waende Chadema. Lakini kama ni wanachama halali wa CUF, mwenye uchungu wa chama lazima ajenge chama, hataki kuvunja chama. Hata Mwenyezi Mungu anasema mkigombana mpatane na msameane.
Na wale waasi ambao wanatoa visenti vidogo vidogo kwa ajili ya kukidhoofisha CUF hawawezi kuidhoofisha CUF, bali watajidhoofisha wenyewe.
Aidha, wanachama wa CUF wametakiwa kufuata katiba ya chama hicho ili kuepuka migongano ya mara kwa mara.